Siku moja tu umepita baada ya ajali kutokea, ajali iliyovuna maisha ya watu takriban sita, wote viongozi wa Chama cha Mapinduzi waliotumika katika nyadhifa tofauti ngazi ya kata. Hivi leo mapema uongozi wa mkoa wa Njombe kushirikiana na wakazi wa mkoa huo hususan wa wilaya ya Makete, wanachama wa Chama cha Mapinduzi katika mikoa tofauti na ngazi ya taifa wameshiriki katika kuaga miili ya marehemu.
Tumekuja hapa kama familia moja ya Wananjombe kushirikiana kwenye jambo hili gumu zito sana. Nitoe pole kwa wazazi, pole kwa watoto, pole kwa wenza ambao leo ndugu zetu wanafika kwenye safari ya mwisho na tunawasindikiza. Mungu awe faraja yenu kubwa sana.
Wakati huo wanaume, naomba mjiandae kwa ajili ya kutusaidia. Naomba wanaume.
Taarifa ya jumla imebainisha kuwa kabla ya ajali kutokea, viongozi hao walitoka kushiriki katika mkutano wa chama katika kata tofauti uliokuwa ukiongozwa na mlezi wa chama hicho mkoa wa Njombe, na wakati wakirejea nyumbani majira ya jioni eneo la Ndulamo ndipo tamati ya uhai wao ulipofikia.
Tunaomba hayo kwa jina la Kristu Bwana wetu.
Chama kimeahidi kuyafanyia kazi yale yote waliokuwa wakiyasema katika kata tofauti kama vipaumbele vya maendeleo katika maeneo yao.
Maana tulikuwa kwenye utekelezaji wa majukumu, tulikuwa na mlezi wetu na tumemaliza mkutano salama. Wakati tunaendelea na majukumu mengine na wenzetu wanarudi katika maeneo yao, basi hilo ndilo likatokea.
Kwa yale walioyasema ambayo lazima Chama cha Mapinduzi na serikali yake iyafanyie kazi. Na mimi niahidi kwamba yale yote walioyazungumza wao na wengine tutayafanyia kazi.
Kwa niaba ya viongozi wa dini, paroko wa parokia Kisinda kanisa la Roman Katoliki amesema kifo ni fumbo lisilomjuaji kumshinda Muumba mbingu na dunia, licha mamilioni ya wasomi waliotapakaa dunia mzima.
Jadili wanarudi wakijua kabisa watafika nyumbani salama, lakini wakati wao ulifika wa kuitwa kwa namna hiyo. Kwa hiyo niwape pole sana sana watu wa Makete kwa namna ambavyo mmefikwa na msiba huu.
Pamoja na miili hiyo sita ya watangulizi katika safari isiyo mrejeo, taarifa ya mkoa inabainisha ongezeko la kifo kimoja cha mtu mwingine miongoni mwa wale waliopata ajali katika eneo la Ndulamo, wilaya ya Makete, mkoani Njombe. Dickson Kanyika, Star TV.